Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Miss Mzawa wa Masala TV. Nimekuletea taarifa hii ni kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo huko mkoani Mbeya baada ya Mdude kukamatwa na kuuawa na watu wasiojulikana. Hii taarifa imestua watu wengi sana hapa nchini Tanzania, ndio maana unaona wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka kwenye ofisi zao wameamua kuandamana kuelekea kwa RPC na jeshi la polisi kufuatilia kesi hii inaendeleaje mpaka sasa hivi, na hususan kutaka kujua ni kipi ambacho kimejitokeza kwa mtu wao Mdude ambaye ameshambuliwa vikali. Hii ni taarifa ya kustajabisha sana, imetokea hapa nchini Tanzania mkoani Mbeya. Hii ni kutokana na mvutano wa vyama vya siasa nchini Tanzania ikiwemo chama cha CCM pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii imeibua mambo mengi sana, kuna mazali mbalimbali yanakuwa yanajitokeza. Watu wengi wamekuwa wakiangushia kwamba kutokana na mazali yaliyopo baina ya vyama hivi viwili huenda mmoja wao anafanya matukio kama haya, lakini mimi na wewe hatujui kinachoendelea. Tuzidi kufuatilia tuweze kujua Mdude yuko wapi na ni akina nani waliohusika. Tukumbuke kuwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya jana asubuhi alitoa taarifa na kukanusha taarifa zinazosambaa kuwa jeshi la polisi linahusika kushambuliwa kwa Mdude, lakini watu wengi wameibua mambo mengi sana huko mtandaoni na kudai kwamba jeshi la polisi wanajiosha tu, haya mambo wanayafanya wao wenyewe. Hii ni taarifa ambayo inaleta mgongano mkubwa sana, lakini jeshi la polisi walizungumza kuwa kilichofanyika pale ni watu walimvamia na kumshambulia na kupotea kusiko kujulikana. Kwa mpaka sasa jeshi la polisi waliahidi kufuatilia kipi ambacho kitajiri na watatoa taarifa kwa wananchi wa Tanzania. Asante sana, naomba ufuatilie klipu hii, lakini pia naomba uweze kusubscribe katika chaneli yetu ya Masala TV. Asante sana.
Kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya asubuhi, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limeweza kupokea taarifa kutoka kwa mtu ambaye anaitwa CJ Mbugi Emmanuel mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Iwambi, ambaye ni mke wa Mparuka Saidi Nyagali almaarufu Mdude, kuwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 8 za usiku wakiwa wamelala huko mtaa wa Ivanga, kata ya Iwambi, jijini Mbeya, kwamba kuna watu wasiofahamika waliovamia baada ya kuvunja mlango na kuingia ndani na kisha kumjeruhi Mparuka Saidi Nyagali au maarufu Mdude sehemu mbalimbali za mwili wake. Aidha, watu hao baada ya tukio hilo walifanikiwa kutoweka na mhanga huyo na kwenda naye kusikojulikana. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linakanusha taarifa zinazosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo zinadai askari polisi kuhusika na tukio hili. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na ufuatiliaji ili kumpata mhanga huyo na kuwabaini waliohusika katika tukio hili kwa hatua zaidi za kisheria. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za mahali alipo Mparuka Saidi Nyagali au maarufu Mdude azitoe ili kufanikisha kumpata, pamoja na taarifa za watu waliohusika katika tukio hili tuweze kuwakamata.
Ongea na mimi. Sasa tuko hapa kwenye ofisi za makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, lakini ajenda yetu kubwa ambayo tumekuja kuzungumza hapa ni namna gani ambavyo imeonekana kwenye mkoa wetu na maeneo mengine ya nchi yetu, hali ya wanachama wetu, hali ya viongozi wetu, hali ya watu mbalimbali ikiwa haiko vizuri. Hivyo tumeona ni vema sana kwamba usalama wao umekuwa ni mdogo sana, kama hivi mnavyoona Mdude Nyagali, yani tumefika nyumbani kwake tunaona damu zimetapakaa ovyo ovyo. Kwa maana hiyo Tumeona tuje tukutane na mkuu wa polisi mkoa wa Mbeya ili aweze kufika sehemu kutupa mwelekeo na dira nzima ya mkoa wa Mbeya kwamba tunaendaje na tunaishije, kwa sababu kwa sasa kila mwananchi na kila mwanachadema na kila ambaye mpenda haki kwenye nchi hii amekuwa akiishi kwa mashaka. Sasa hivi tuko hapa nje kama mnavyoona, wanachama tuko wengi, wengine wametawanyika kidogo, viongozi wetu wameingia ndani, wanaendelea kufuatilia mwenendo mzima wa namna tutakavyompata Mdude Nyagali. Wakina mama pia wao wengine hao.
Uamuzi wao.
Kiongozi kamanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa nchi yetu ilipofikia sasa, japo sio la kwanza tukio hili, lakini ni jambo ambalo sio halali katika mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa chama ambacho tunahubiri kwa amani kila siku, tunahitaji kwa jambo kama la Mdude sio jambo sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu na sio jambo la haki. Tunahitaji, tumekuja kwa RPC hapa, tunahitaji mtu wetu. Tunajua kwamba kwa sababu wao wajitambulisha kwa bila kujali dini, bila kujali kwa jambo lote lile, tunahitaji kukemea kwa vikali na tusifike mbali kwamba sasa tunakoelekea tutafika mara kwamba sasa mwana CCM aziko na polisi, mwana Chadema aziko na Chadema. Kwa mwendo ambao tunaelekea huu, sio mwendo wa kawaida, ni mwendo wa unyama usio vumilika. Lango ndio hili.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeweza kupokea taarifa kutoka kwa mtu ambaye anaitwa CJ Mbugi Emmanuel mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Iwambi, ambaye ni mke wa Mparuka Saidi Nyagali almaarufu Mdude, kuwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 8 za usiku wakiwa wamelala huko mtaa wa Ivanga, kata ya Iwambi, jijini Mbeya, kwamba kuna watu wasiofahamika waliovamia baada ya kuvunja mlango na kuingia ndani na kisha kumjeruhi Mparuka Saidi Nyagali au maarufu Mdude sehemu mbalimbali za mwili wake. Aidha, watu hao baada ya tukio hilo walifanikiwa kutoweka na mhanga huyo na kwenda naye kusikojulikana. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linakanusha taarifa zinazosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo zinadai askari polisi kuhusika na tukio hili. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na ufuatiliaji ili kumpata mhanga huyo na kuwabaini waliohusika katika tukio hili kwa hatua zaidi za kisheria. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za mahali alipo Mparuka Saidi Nyagali au maarufu Mdude azitoe ili kufanikisha kumpata, pamoja na taarifa za watu waliohusika katika tukio hili tuweze kuwakamata.